Naam. E bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ndani ya mwezi huu wa nane, huu ni mwezi Agosti by the way. Umeona bwana, kwa hiyo wasanii wetu bwana wanajitahidi sana kutoa ngoma back to back, na mmoja kati ya wasanii hao bwana si mwingine bali ni Marioo. Marioo bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaweza kusema kwamba ni new generation ambaye anafanya vizuri sana. Yaani anafanya vizuri sana Marioo kwa sababu tumeona kabisa kwamba ukizungumzia wasanii ambao wa generation yake kama yeye Marioo, kuna Marioo Platform, kuna hawa kina Jay Melody, kuna wasanii kama vile wakina Whozu, umeona? Kuna wasanii hao yani wa level hizo ambao wametoka pamoja, yani wakina Kusa na wengine kibao na Lord Music by the way. So hawa wote hawa ndo tunawaitaga new generation kutokana na kwamba ni wasanii ambao wametoka hivi karibuni, sio wasanii wa mwaka 2009, 10, 11, hapana. Hawa ni wasanii wa miaka hii hapa 2010 na 19, 18, 19, 20, 21 mpaka sasa hivi 24. So hii ndio new generation. Sasa hawa wasanii, katika wasanii hao mmoja ambaye anafanya vizuri sana ni Jay Melody na Marioo. Lakini Marioo ameonekana kwamba ni favorite sana wa Watanzania kutokana na jitihada ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia Marioo amekuwa hatoi nyimbo mara kwa mara, lakini kila anapotoa anajitahidi sana inakuwa ni nyimbo kali. Yani kila akitoa mara nyingi sana nyimbo zake zinakuwa ni hit song. Umeona bwana? Na Marioo anagonga ngoma ambazo huaga anatoa ngoma ambazo of course unaweza kusema kwamba Jay Melody ni mkali zaidi, lakini Jay Melody nyimbo zake nyingi sana ni kwa ajili ya watoto wa kike. Unaelewa? Lakini ukiangalia upande wa Marioo, Marioo bwana akitoa ngoma ni ngoma ambazo hata wauni wanaruka nazo. Umeona, wavulana, wanaume, vijana wa kiume, wadada pia. Yani Marioo yeye anasepa na kijiji chote. Umeona? So tofauti kidogo na upande wa Jay Melody, akitoa nyimbo nyingi sana huaga zinapendwa zaidi na watoto wa kike. So which is ni kitu kizuri kwa sababu watoto wa kike ndio wako vizuri kweli kweli kwenye mambo ya kustream na nini. Kwa hiyo Jay Melody anakuwa na mafanikio makubwa sana kila anapotoa project yake mpya, lakini sio kwa kikosi au kwa kijiji ambacho anaondoka nacho Marioo. Na hata ukitaja wasanii watatu wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, mara nyingi sana Marioo huaga anapenya kwenye hiyo listi. Umeona? Yaani katika wasanii ambao wanafanya vizuri kibongo bongo kwenye upande wa fan base ni kwamba Marioo huaga mara nyingi sana anapenya kwenye hiyo list, kwa sababu watu huaga wanamtajaga Diamond, Harmonize, alafu wanasema na Marioo. Umeona? Wengine wanasemaga Diamond, Harmonize na Alikiba. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. Kuna mixed feelings hapo kwamba Marioo anaweza akawa katika ile big 3, Marioo pia akawa ni mmoja wapo. So it is what it is. Baada ya kusema hayo yote, basi hivi karibuni ni kwamba Marioo bwana ametoa ngoma nyingine inaitwa iPhone User. Umeona? Moja kati ya track mpya kabisa. Umeona, ambao kidogo Marioo amepatwa na matatizo kutokana na ngoma hiyo ya iPhone User. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, make sure una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So back on the point ni kwamba ngoma ya Marioo inaitwa iPhone User bwana, tokea ilivyotoka ilikuwa ni instant hit. Yani ilivyotoka tu watu wakaanza kuruka nayo haraka sana. Yani watu waliipenda sana, wakaona oh bwana, hii inaweza ikawa ni moja kati ya ngoma kali sana hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba moja kwa moja kukaanza kuwepo na zile challenges, challenges zikaanzia hapo. Kwa kuna challenges za iPhone. Umeona? Marioo alipost hiyo kwa siku ya kwanza kabisa akasema kwamba bwana, track number 10 iPhone users from my upcoming album will be out soon. Na hiyo umeona, kwa hiyo hapo it means kwamba Marioo aliweka wazi kabisa kwamba kuna nyimbo hiyo ya iPhone itakuwa ni namba 10 katika albamu yake ambayo inakuja hivi karibuni. Tukumbuke tu kwamba album ya Marioo mpaka sasa hivi huko Boomplay ina jumla ya streams milioni 100. Ile iliyopita inaitwa The Kid You Know. Kwa hiyo Marioo baada ya mafanikio ya albamu ile ametangaza kwamba anataka kuja tena na album nyingine, na album ambayo anakuja nayo Marioo amesema kwamba moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana humo ilikuwa ni hiyo iPhone User na itakuwa ni ngoma namba 10. Umeona bwana? Kwa hiyo Marioo it means kwamba alikuwa anataka kuja na album nyingine tena. Au vipi bwana? Sasa akawa ana push sana hii ngoma, ana push pia na ujio wa albamu hiyo, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda ni kwamba mashabiki wa Marioo wakaona tu ghafla Marioo haposti tena challenge, hapromoti tena kazi yake mpya hiyo ya iPhone, tukaona yuko kimya. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wakawa wanajiuliza kwamba bwana, what is going on? Bwana, nini kimetokea? Mbona Marioo nyimbo yake ya iPhone sasa hivi haipromoti tena kama ilivyokuwa hapo awali? Umeona bwana, na ukizingatia kwamba ngoma ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye upande wa numbers, ukipita Audiomack pamoja na Boomplay, Ilikuwa inakimbiza, yani ilikuwa iko trending kwenye upande wa Boomplay, kwa sababu katika ngoma nne ambazo zilikuwa zinafanya vizuri ilikuwa ni Gachi na Davido na Davido Ogechi na Davido ilikuwa ndo namba 4. Namba 3 ilikuwa ni nyimbo ya Divoice amefanya na Zuchu inaitwa Nani. Namba 2 ni nyimbo ya Ben Pol na Bien Soul inaitwa Extra Pressure. Alafu namba 1 ilikuwa ni nyimbo ya MARIOO iPhone User. Hiyo ni kwa upande wa Boomplay, lakini pia ukienda kwenye upande wa iTunes huko pia ilikuwa inafanya hivyo hivyo, na yenyewe pia ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana, kwa sababu namba 4 ilikuwa ni Zuchu ya Siji ambayo amefanya na Toss. Namba 3 ilikuwa ni nyimbo ya Alikiba inaitwa Fallen Angel ambayo amefanya na Billnass. Namba 2 ilikuwa ni nyimbo ya Diamond Platnumz Jason Derulo, hii ni Komasava Remix. Alafu namba 1 ikawa ni iPhone User ya MARIOO. Kwa hiyo ngoma ilikuwa ina trend katika platform nyingi nyingi tu, hata streaming platform ilikuwa inafanya vizuri, lakini ghafla tu tukaona ameacha kupromote ngoma hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wakawa wanajiuliza kwamba bwana, what is going on? Nini kimemkuta MARIOO? Mbona ngoma yake sasa hivi tena apromote kama ilivyokuwa hapo awali? Umeona bwana. So tumepata habari kuhusiana na solution au kuhusiana na majibu kuhusiana na ngoma hiyo kuwa kimya kwa muda mrefu, MARIOO kuto kuipromote, ni kwamba BASATA bwana wanataka kuifungia ngoma hiyo ya MARIOO iPhone. MARIOO mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ametupa hiyo habari. Amesema kwamba ni kweli BASATA wameniambia kwamba wimbo wangu wa iPhone Users haujazingatia. MARIOO ameandika hivyo kwamba ni kweli BASATA wameniambia kwamba wimbo wangu wa iPhone Users haujazingatia maadili na nilipokea taarifa hiyo siku 3 baada ya wimbo kutoka. Hivyo basi mpaka leo bado suala hilo lipo barazani. Hivyo ndio maana sijaendelea kufanya promotion wala chochote kuhusiana na project hiyo. Kwa hiyo MARIOO ameamua kuweka wazi kwamba nyimbo yake bwana imekuwa ina sintofahamu, kuna vitu ambavyo haviko sawa kuhusiana na nyimbo hiyo kwa mujibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kwa hiyo ndio maana umeona MARIOO hajapromote wala kuposti challenge yoyote kuhusiana na ngoma hiyo ya iPhone Users. Kwa hiyo bado hilo jambo amedai kwamba linafanyiwa kazi, linazungumziwa huko katika Baraza la Sanaa. Kwa hiyo BASATA bwana wameukosoa wimbo wa MARIOO na ndio maana mpaka sasa hivi tumeona pako kimya, hajapromoti tena. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao walikuwa wanaufahamu wimbo wa MARIOO wajue basi hivyo ndivyo situation ilivyo, na watu wamekuja kuweka maoni yao, malalamiko kama unavyoelewa tena mashabiki bwana, kidogo hiyo imewa disappoint kwa namna moja au nyingine. Bwana wameuliza kwamba bwana wakuu, kuna vitu kweli humo havikukaa sawa. Watu wanasema hivyo kumaanisha nini hiyo? Nadhani BASATA hawajaipenda. Kwa mtu bwana, hebu ngoja kwanza niusikilize nijue nini kimetokea au huu wimbo na dosari gani. Wadau wanakuambia kwamba wanaipitia tena hiyo ngoma huko, mashabiki wajue kwamba MARIOO atakuwa ameteleza wapi. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako, unahisi kwamba kwa nini nyimbo ya MARIOO iPhone imezuiwa na BASATA? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.